Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika channel yetu ya Kiswaga Media. Sisi Kiswaga Media bwana, kwetu soka ni ulevi. Tunazungumza michezo hapa. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, niko na mabingwa kabisa wa uchambuzi hapa. Ninaye Charles Mpunga, lakini ninaye vile vile Geoffrey Mlanjizi, chambuzi la system, ambapo tunaenda kuitazama klabu bingwa Afrika ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaenda kukutana na AS FAR Rabat kule nchini Morocco, na ikumbuke Dar es Salaam Young Africa katika kundi lake anashika nafasi ya pili, Ya tatu.
AS FAR. Nafasi ya tatu. Yeah.
Nafasi ya pili kwa sababu ya nini? Ya head to head ambayo amekutana na AS FAR Rabat. Kwa hiyo hiyo nafasi yake itakuja kubadilika leo kwa vyovyote matokeo ambavyo yatatoka.
Yatatoka, yes. Kwa maana nafasi ya kwanza inashikwa na National Al Ahly, ya pili Dar es Salaam Young Africans, ya tatu yuko AS FAR Rabat,
AS FAR
Na mwisho ni JS
JS Kabylie. Tutazama mchezo wa leo. Yanga inabidi ili aweze kuendelea hatua ya robo finali afanyeje?
Kitu
Kwanza cha kwanza atakuwa ashinde.
Mbali na kushinda.
Sidhani kama anahitaji sare.
Yaani Mbali hata na kushinda, sare pia inaweza ikambeba.
Inaweza kambeba.
Yeah, why? Kwa sababu ile sheria ya head to head ndio itatimia zaidi. Itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu head to head ili inoge ni lazima kwanza mmecheza mechi zote mbili. Si ndivyo? Sasa kama mkicheza mechi zote mbili wataangalia Young Africans wenyewe. Mechi ya kwanza walishinda goli 1-0, si ndivyo? Ikitokea sare it means Young Africans kwenye head to head yeye ndo winner 100%. Kwa sababu gani? Atakuwa ameshinda na amevuna alama moja ugenini. Na ikitokea amefungwa, afungwe idadi ya mabao machache, it means 1-0. Akifungwa 2-0, it means tunakumbuka Yanga na CR Belouizdad msimu juzi.
Yalishinda nne.
Yalishinda nne. Nakumbuka the way ambavyo wao walifungwa 3-0 chini ya Algeria, wakina Abdulrahman Meziane kama unakumbuka, wakina Mamadou Samake. Na sasa hivi wanaenda kucheza na kina Hamza Kaba, wakina Mohamed Ilmat, wakina Lada Slim, na baadhi ya wachezaji wa AS FAR Rabat tumewaona kwenye michuano ya CHAN wameshinda ubingwa wa CHAN. Kwa hiyo Young Africans option ni iko katika miguu ya wachezaji wao pamoja na mbinu za mwalimu Pedro Goncalves. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa Young Africans wana uhitaji na huu mchezo kwa sababu walishindwa kufanya matumizi mazuri ya kiwanja cha nyumbani.
Mbali ya mchezo waliocheza nyumbani.
Ah, hapana. Mchezo wao wa mwisho. Kwa sababu si wamepata alama tatu katika kiwanja cha nyumbani, si wamepata alama moja katika kiwanja cha nyumbani. Mchezo ule ambao ulikuwa ni uhitaji wa alama tatu zaidi ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kufanya nini? Ya kufuzu au labda kuinusa ile hatua sasa, kuianza kuichungulia ile hatua ya robo finali. Sasa wamepoteza alama mbili. Young Africans kabla ya juzi mchezo dhidi ya National Al Ahly nilishaandika Kiswaga kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Young Africans ana miaka 12 hajamfunga National Al Ahly. Tena Young Africans hiyo ukiondoa ile mwaka 2014 ambayo Nadir Haroub Cannavaro alishinda ile mechi. Kwa hiyo tunaanzia sasa 2014 15 Hans van der Pluijm, Yanga ya Taban Sikala Kamusoko, kampa kampa tena. Ninazungumzia Yanga kwenye ubora hiyo haikumfunga National Al Ahly. Nazungumzia Yanga Miguel Gamondi, Yanga Pila Gamondi, Yanga goli 5-5. Yanga katika ubora haikumfunga National Al Ahly. Ni sare pia. Ni sare ya 1-1 hiyo. Lakini pia nazungumzia Yanga ya sasa hivi ya Mwalimu Pedro Goncalves. Yanga ambayo ya kina Pacome Zouzoua. Yaani kumbuka Yanga hiyo, Yanga hizo tatu zote nilizokutajia ni Yanga mastaa tofauti tofauti. Nimezungumzia kina Taban Sikala Kamusoko, kampa kampa tena na Niyonzima. Nikazungumzia Yanga ya Miguel Gamondi, Star Aziz Ki, Star Pacome Zouzoua, Star Khalid Aucho. Nikazungumzia na timu ya Yanga ambayo kocha ni Pedro Goncalves. Star sasa hivi ni Pacome Zouzoua. Na bado ameshindwa kumfunga. Kwa hiyo it means ni tatizo. Moja kati ya deni ambalo Engineer Hersi anadaiwa ni pamoja na timu yake Young Africans kumfunga National Al Ahly. Hilo ni deni mojawapo anadaiwa. Lakini anyway tuachane na hii. Tunazungumzia zaidi kuhusu mchezo wa leo. Young Africans wanaenda kwenye mechi ambayo ninaweza nikasema ina pressure kwa mashabiki. Lakini kwa wao labda wameshazoea kucheza hizi mechi. Unajua hata Young Africans safari yao ya kufuzu hatua ya Confederation Cup msimu wa 22 23 walihitimisha kule nchini Tunisia, I mean ukanda wa UNAF Afrika Kaskazini, dhidi ya Africain Stephane Aziz Ki, si ndivyo? Wakacheza fainali ya Confederation Cup dhidi ya Usma ukanda wa Afrika Kaskazini kule UNAF. Walifungwa tuseme kwa tofauti ya sheria, tuseme zile sheria tuseme au labda kanuni, tofauti ya kikanuni ndio iliyosababisha Young Africans wasiwe mabingwa wa Confederation Cup. Wakaja wakacheza klabu bingwa Afrika na teams nyingi za Confederation, tuseme timu ambazo kutoka UNAF. Kwanza ilikuwa ni record ambayo waliiweka miaka 25 ambapo hawakucheza hatua makundi ya klabu bingwa, I mean CAF Champions League, chini ya kocha Gamondi na Engineer Hersi amewarejesha tena. Walikuwa hawajafuzu hatua ya robo finali, wakafuzu na walifuzu kibabe, wakamfunga CR Belouizdad. Sasa wanaenda kucheza na AS FAR Rabat, mchezo ambao mimi nauita mchezo wa kimaamuzi, Kiswaga. Kwa nini mchezo wa kimaamuzi? Kwa sababu hatma ya matokeo ya mchezo huu iko mikononi mwa Young Africans, ambao Young Africans inaonekana ina uhitaji mkubwa kwa sababu walicheza mchezo dhidi ya National Ahly na akashindwa kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Ya amekutana na uzani mzito, ninaweza nikasema hivyo, lakini ndio matokeo ya mpira wa miguu. Always unajua kuna football kuna yule mpinzani ambaye unajua kabisa huwezi ukampa nafasi kubwa, lakini anaweza akakushangaza kwenye mpira wa miguu. Kiswaga, hiyo tunaelewa kwenye football.
Sahihi.
Na tumeshaona mara nyingi sana. Yule ambaye tunahisi ambaye labda anaweza akawa ni favorite, ya nafasi yake kweli inawezekana akawa ni favorite AS FAR Rabat, lakini anaweza akashangazwa. Yote ni matokeo ya mpira wa miguu. Young Africans tunaweza tusimpe nafasi sana, lakini anaweza akatushangaza kwa sababu yote ni matokeo ya mpira wa miguu. Sasa sare na ushindi kwa upande wa Young Africans ni matokeo bora sana kwa upande wao, amejiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kupiga hatua ya kuelekea kuichungulia ile hatua robo finali, lakini akifungwa goli moja, it means itategemea na mechi za mwisho itakuwaje kati ya Young Africans na JS Kabylie Itakuwa hapa nyumbani, ambayo itapigwa New Amaan Complex Zanzibar.
Kwa maana atakuwa amejiweka kwenye mazingira ya kupiga moja mbele kati ya ambayo itakuwa hapa nyumbani.
Alafu na kule itategemea National Ahly pamoja na AS FAR Rabat watatokaje. Nafikiri umenipata. Akifungwa goli 2-0, it means safari imeishia pale kutokana na sheria head to head.
Kwa maana Baba Jeni itakuwa
Baba Jeni bye bye. Sasa machaguzi ni yao Young Africans, Wasuke au wanyoe, kucheza kwa jasho na damu kuhakikisha wanapata sare ya aina yoyote ama ushindi, ama kucheza kujipambania na kupoteza mchezo kwa magoli ambayo inaweza kuwafanya wasivuke katika ile hatua au labda kufungwa kwa idadi ambayo inaweza ikasubiria maamuzi ya michezo ya mwisho.
Wasuke au wanyoe.
Sasa ni wao wenyewe Young Africans wanatakiwa wajitathmini, lakini ukiangalia kwa wachezaji ambao walionao, nafikiri hakuna injury. Kwa hiyo itategemea sasa wale wachezaji wa kina Mohamed Damaro kama wanaenda kupambana vipi na kina Mohamed Hilmat pale katikati mwa kiwanja. Kumbuka Mohamed Hilmat ni midfield controller. Anajua sana kupiga zile forward passes za kwenda mbele nini, nakwambia hiyo. Ni nahodha na alikuwa ni nahodha pia kwenye timu ya taifa ya Morocco michuano ya CHAN. The way ambavyo anajua sana sana kujua mikimbio ya wachezaji wenzie kwamba nitapiga pasi pale Lada Slim atafika, nitapiga pasi pale Hamza Kaba atakuwa ndani ya box. Na ikumbukwe kwamba Lada Slim amecheza National Ahly na amekuja hapa amecheza na Simba tumemuona, na kwenye mashindano ya AFL alifunga. Lakini pia Hamza Kaba tumemuona pia amecheza dhidi ya Simba Sports Club na amecheza dhidi ya Young Africans, na hata mchezo uliopita yeye ndo alikuwa mwamuzi wa goli pekee ninaweza kasema dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana matumizi mazuri ya nafasi, na kuna mlinzi wao mmoja yule mrefu ambaye alikuwepo kwenye first 11 ya CHAN ya timu ya taifa ya Morocco. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa wao watakuja kwa tahadhari ya hali ya juu kwamba tunacheza na timu ambayo ilitufunga katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia Young Africans na wao wataenda na tahadhari ya hali ya juu kwamba tunahitaji tusiupoteze huu mchezo kwa sababu tumecheza mechi nyingi sana Afrika Kaskazini, japokuwa tumekuwa na matokeo mazuri ya mechi za karibuni, wakikumbuka ile slogan au tuseme fighting spirit kwenye mchezo dhidi ya Club Africain, wakikumbuka fainali dhidi ya mchezo wa Usma, Wakikumbuka kwenye mchezo wa group stage msimu huu dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo najua kabisa inaweza ikawezekana, kwa sababu kama tumeweza kucheza kaskazini tukapata walau alama moja, tukapata ushindi. Kwa hiyo it means kwamba wanaweza wakapambana na FAR Rabat. Sasa ni wao wenyewe watakuwaje, yani kwamba kupambana kwanza kwenye matumizi mazuri ya nafasi, wanatakiwa Young Africans wawe hatari kweli kweli. Yani wakiwa wanaenda kushambulia kwenye lango la AS FAR Rabat, Young Africans wanatakiwa wawe hatari, wawe na uhatari wa kutosha, either Pacome atakayeanza, Allan Okello, Depu, lakini pia kwenye kuzuia wakiwa off the ball wanachezaje wingbacks ambao watakaopata nafasi Mohamed Hussein Zimbwe pamoja labda na Maxi Mpia Nzengeli au Yao Kouassi ama Israel Patrick Mwenda wanahakikisha wanapataje zile yani wanazibaje ile mianya kuhakikisha kwamba kumnyima mpinzani ule uhuru kama Mohamed Hilmat walipomnyima uhuru kule Zanzibar ya kufanya ule uhuru wa kupiga zile pasi zake kuelekea migongo ya mabeki wa Young Africans.
Tumeona mdhamini wa Young Africans GSM pamoja na wajumbe wa kamati tendaji Excom wamesema katika mchezo wa leo wameweka bilioni 1 Yanga endapo atashinda. Labda hiyo ni motisha kwa wachezaji.
Morali.
Morali na mimi nitawaongezea wachezaji kupambana kupambana kuhakikisha wanashinda. Lakini tuangalie Yanga ameshaenda robo finali mara ngapi?
Ameenda robo fainali mara moja.
Toka ianzishwe ile klabu?
Kwenye Afrika wameenda mara mbili.
Kwenye Afrika.
Yani Klabu bingwa
Namaanisha klabu bingwa.
Shirikisho
na Mara moja.
Tuache shirikisho, klabu bingwa.
Historically ni mara moja kwenye klabu bingwa.
Moja. Klabu bingwa. Kwa maana akifanikiwa hii itakuwa ni mara ya pili.
Yeah.
Kwa maana Simba ameenda mara nyingi kuliko Yanga.
Ameenda mara Yaani Simba unajua ukiangalia ukitrace history mwaka 1974 Simba ilifika nusu fainali, kombe likiwa inaitwa klabu bingwa Afrika.
Hiyo iko wazi kaka.
Sasa ilifika nusu fainali. Lakini ikaja kombe la washindi.
Mashudi Abiola.
Ya, la washindi, ilikuwa inaitwa kombe la washindi. Simba ilifika hatua ya fainali. Si unanielewa? Simba pia baada ya hapo ikapoteana, ndo ikaja kuanza kufika hatua ya nani robo fainali, si ndio? Kwa hiyo ukikalkulate Simba ime ahead kuliko Yanga kwenye mashindano ya nini?
Okay, Tuachane na Simba.
Ya kimataifa.
Tumeshaweka rekodi vizuri. Geoffrey, unadhani Yanga wafanye nini? Chaza amejaribu kuongelea kwa upande wake. Nadhani kipi ambacho wafanye ili aweze kushinda mchezo leo?
Yeah, namtazama Pedro Gonçalves katika engo kuu mbili kwenye namna ya tunaita game management. Nilipenda sana falsafa yake ya namna ya kuwa na nidhamu ya kiulinzi kwenye game. Kwa mfano, nidhamu ya kiulinzi kwenye game dhidi ya JS Kabylie ugenini, nidhamu ya kiulinzi dhidi ya Al Ahly ugenini. Ukiangalia formation ambayo aliipanga ilikuwa imelenga zaidi, kwanza tumheshimu mpinzani kwa sababu mpinzani yuko nyumbani, lakini pili tuangalie sisi namna ambavyo tutaweza tuka counter zile moment. Kwenye football huwa tunaita timu ikiwa na asilimia kadhaa ikiwa ugenini ama ikiwa chini kidogo huwa inaweza ikakucounter tu kwenye moment, yani moment ambazo wewe una feel confidence kwa sababu tayari umeshamcontrol yeye, ndo anakuja kukuadhibu. Ndo Yanga ambavyo imecheza michezo hii. Mchezo dhidi ya AS FAR Rabat, ukumbuke Pedro Gonçalves alikuwepo hivi, alikuwa hayupo?
Si ndio mchezo wake wa kwanza?
Wa Kwanza, na alikuwa na timu ndani ya wiki moja ama wiki mbili, si ndio?
Mbili na nusu hivi.
Na alishinda.
Yeah, Zimbabwe.
Alishinda. Ukiangalia Game management namna ambavyo aliipanga, before mimi niliona ile game, tunaizungumzia AS FAR Rabat hii ambayo nakutana nayo mara ya kwanza, before kabisa, kabla ya wiki mbili nili analyze kwamba Yanga ana wakati mgumu binafsi kwenye Kabla hata yani group ilipopangwa tu niliona Yanga ana nafasi ngumu.
Kabla ile mechi. Kwa hiyo ulimuona kama hawezi kuchomoka.
Na exactly mpaka sasa hivi bado hajachomoka, si ndio? Lakini nikaja kuanza kuanalyze, kufuatilia AS FAR Rabat.
2 weeks baada ya Yanga kuanza kukutana na AS FAR Rabat. Ile game niliona Yanga inashinda, na pale mimi mjini nilitoa asilimia 70 one week before kwamba Yanga anaenda kufanyaje? Kushinda ile game. Kwa nini? Kwa sababu ya tunazungumzia pamoja na ubora wa wachezaji mmoja mmoja AS FAR Rabat, lakini AS FAR Rabat hachezi as a team. Sawa sawa, ukiangalia niliona pia kuna kuwa na disorganization kati ya midfield zone pamoja na attacking zone, ambayo ni kitu imewawia vigumu sana AS FAR Rabat kushinda hasa kwenye hizi mechi za kimataifa. Lakini Morocco kule alhamdulillah wamecheza mechi nane, wameshinda michezo mitano, wamesale michezo mingapi? Mitatu. Wana goal difference, wamefunga magoli 14, wamefungwa goli moja, goli difference ya kumi na ngapi? 13. Njoo CAF Champions League. Sawa sawa, fungwa na Yanga, toa sare na Al Ahly, kamfunga JS Kabylie, si ndio? Lakini angalia zile game, mimi katika game ambao walitoa game nzuri, lakini kwa sababu ya home ground advantage ni ile game dhidi ya National Al Ahly, na nilitemu kati ya mechi bora sana ambayo mimi niliona ilichezwa hatua ya nusu fainali kwenye hatua ya Ya makundi, namna ambavyo makocha walikuwa wanabishana kimbinu, that was superb, si unanielewa?
makundi.
Lakini bado kwenye eneo la finishing kwenye mashindano ya kimataifa AS FAR Rabat haiko vizuri, sawa sawa. Nikirudi kwenye ile game ya Yanga dhidi ya AS FAR Rabat, angalia namna ambavyo kocha alimpanga Maxi Mpia Nzengeli kwenye majukumu ambayo alimkabidhi Himat. Tunazungumzia Himat, unajua ndo focal pale kwenye midfield zone. Yeye ndo anapiga either square kwenye mawinga wake au kina Fahadi Na Lada Slim kama anapangwa na vitu kama hivyo, lakini yeye pia ndo ana uwezo wa kupiga vertical pass kwenda kwa mshambuliaji ama kiungo wa mshambuliaji wa chini.
Lada Slim.
Nini ambacho Pedro Gonçalves alimwambia Maxi Mpia Nzengeli, block hii supply ya hizi pasi. Manake ukiblock hapa tayari huyu hana option nyingine ya kuweza kufanyaje, kuweza kuisupply mipira kufika mbele, Si unanielewa?
Mbele. Nakuelewa.
Ndicho ambacho Maxi Mpia Nzengeli alidili nacho, si ndio? Ukienda game dhidi ya JS Kabylie pia akaanzisha mfumo wa 4 ani 3, akaanzisha back 3 pia. Sikumuelewa yani, unajua kuna vitu mimi binafsi huwa napenda kujiuliza why this, why this. Mchezo dhidi ya National Al ugenini back 3 nilimuelewa. Mchezo dhidi ya National Al nyumbani back 3, why this? Si unanielewa? Yes, inaweza ikawa ni naita wewe una nidhamu ya kiulinzi hata nyumbani katika muktadha gani? Yes, sawa, umepanga back three yako, lakini tengeneza mazingira ya hii midfield box ambayo wewe ndo unapenda kuitengeneza hapa iwe na uwezo wa kutengeneza moment nzuri za kuweza ku break hii line ya mpinzani na hawa mawingbaki wako wawe na uwezo pia wa kupata hiyo huduma kutoka pembeni ili kurudisha mipira katikati, si ndio? Timu haikuflow dhidi ya National Al Ahly, sawa sawa. Yani nyumbani umeweka back three, tulipaswa kuona ushinde. Yani tunamheshimu Al Ahly na ubora wake wa wachezaji, lakini Al Ahly anaheshimu Young Africans, yupo nyumbani, si unanielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo kuna namna Pedro Gonçalves anajikaba mwenyewe sawa sawa kwenye ishu ya Ya kimbinu, sawa sawa.
Kimbinu.
Ndio.
Kwa mfano leo hii anakutana na AS FAR Rabat ugenini. Hii mechi ni ya do Or die, sawa sawa.
or die.
Umeshawaona hawa AS FAR Rabat sio wazuri sana kwenye kuattack. Sawa sawa. Kama sio wazuri sana kwenye kuattack, back three yani. Back three msingi wake sawa, tunaelewa kwamba unataka kutengeneza balance ya timu wakati timu inashambulia, wakati timu inazuia, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati gani timu inazuia na wakati gani timu inashambulia? Unaweza ukatengeneza mfumo mzuri pia kuondoa hii tunaitaga gogo sometimes, sawa sawa, ambao unaweza ukatengeneza formation ambayo ikaacha timu iflow mbele na ikatengeneza mazingira mazuri ya ushindi, kwa sababu nidhamu ya kiulinzi ni nidhamu ya kiulinzi. Toa uwajibikaji wa kila mchezaji awajibike kwenye eneo lake kwa wakati wake, sawa sawa. Mimi binafsi three back three kwangu kuna mahali naikubali naweka tiki, lakini kuna mahali siweki. Kwa mfano leo hakuna haja ya kuweka back three. Kwa nini?
Tukielekea mwishoni, makosa gani Yanga akifanya anaweza kupoteza mchezo kwa dakika moja?
Makosa ambayo akifanya anaweza kadhibiwa Ni kutokuwa na usahihi wa matendo, kitu cha kwanza.
Na akadhibiwa.
Kutotumia nafasi zake vizuri. Yani nikisema usahihi wa matendo hasa kwanza ukiwa unajilinda. Unajilindaje dhidi ya mpinzani wako ambaye anakuja kushambulia? Sawa, nasema mpinzani hana sijui strengths nzuri za kushambulia. Lakini je, what if akiwa na siku nzuri kazini alafu na wewe ukashindwa kuwa na usahihi wa matendo, tayari umefanya nini? Umekwisha. Lakini pili, unawezaje kutumia nafasi utakazozipata? Haijalishi, inaweza ikawa ni moja, ikawa ni mbili, unawezaje ukazitumia hizo nafasi? Alafu tatu, unawezaje ukakaa na mpira ili kumhadaa mpinzani? Sasa ikishindikana plani A, plani B, sasa plani C, wewe unakaaje na mpira kudominate ile position ili mradi mpinzani asiweze kufanya kufikia kwa urahisi. Kitu kingine cha kumalizia, unahitaji wachezaji wako wawe fit 100%.
Fitness.
Fitness level iwe high kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa na hivi vyote, ukiwa na siku nzuri kazini, it means Mwenyezi Mungu anakuwa upande wako.
Geoffrey?
AS FAR Rabat wanafunga sana magoli hasa kwenye kipindi cha mpito tunaita kwenye transitional phase. Young Africans ndo sehemu ambayo wana udhaifu mkubwa sana kwenye kipindi cha mpito. Lakini nikimwangalia Himat ana katabia fulani hivi ka kitu huwa tunakiita kutengeneza artificial transition. Sawa sawa, yani kuna transition na artificial transition. Yani nyie mnaweza mkaona wenzenu wanamiliki mpira katika eneo salama kwao na kwenu, lakini ndo eneo hatari. Unakumbuka goli ambao walifungwa Simba Esperance na Esperance de Tunis, sawa sawa, Kule nyumbani kwao kule na alipiga pasi inaitwa Ben, yes.
La pili. Ni long pass.
Sasa ile ndo tunaita artificial transition.
Sawa.
Esperance de Tunis walikuwa wanamiliki mpira, ilikuwa ni kawaida tu kwamba huu mpira hauna nini Hatari.
Madhara.
Sawa sawa. Sasa huwa tunaita ni individual brilliance ya mchezaji ama individual technical ama naita technical ability ya mchezaji ya kuweza kung'amua situation kwamba hapa naweza nikafanya kitu na kikaleta faida kwenye timu yao. Sasa alichonacho Beni center back wa National I mean wa Esperance de Tunis ndicho anacho Himat kwenye kiungo cha AS FAR Rabat. Sawa sawa,
Nimekusoma.
Wana mawinga wao bora, sawa sawa. Hii ndio strength yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwa makini na kipindi cha mpito, sawa sawa. Kitu cha kwanza hicho nimezungumza, lakini kitu cha pili ambacho wanaweza wakawa makini nacho ni kuwa na, amezungumzia vizuri, kutengeneza momenti katika wakati wowote, yani kuwa bora katika nyakati zozote, sawa sawa.
Lakini eneo ambalo pia Young Africans wamekuwa nao dhaifu ni kwenye kutengeneza nafasi wakiwa ugenini. Sawa sawa, wanatengeneza nafasi chache, lakini pia nafasi hizo chache hawazitumii Nenda kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, National Ahly, utakubaliana na mimi, nenda mchezo dhidi ya JS Kabylie, si ndio?
vizuri.
Kuna eneo unaona hili goli linafunga, yaani the same kosa ambalo nalifanya kukosa nafasi ndio ile ile kosa mwenzako analifanya, yani ndio hiyo nafasi ambayo mwenzako anaifanya, anaitumia ile ile nafasi. Sasa kumbuka, wana faida pia Young Africans. Unajua ukicheza ugenini, lakini pia angalia ile naita atmosphere ya uwanja. AS FAR Rabat leo watacheza bila mashabiki wao, manake zitachezwa zinasikia unasikia, si ndio? Kwa hiyo ni moja pia ya faida. Lakini kuna siku Simba alicheza na timu ya Tunisia bila mashabiki wakadundwa goli mbili. Ni matumizi ya nafasi tunayozungumzia na kile ambacho wenyeji wamejiandaa na quality pia ya wachezaji. Kwa hiyo binafsi Young Africans wana kila sababu ya kuweza. Mchezo huu uko chini kwangu mimi nilivyotazama, uko chini ya maamuzi ya Pedro Gonçalves. Yeye ndo atakayeamua Yanga ishinde Yanga itoe sare ama Yanga ifungwe.
au Mtazamaji wa Kiswaga Media, umemsikia Geoffrey Mlanjizi, umemsikia Charles Mpunga tukifanya tathmini ya mechi ya leo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya FAR Rabat kule nchini Morocco, ambapo mtanange huu unaenda kupigwa saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni Kiswaga Media. Kwetu sisi soka ni ulevi. Kwa mastori zaidi subscribe YouTube channel yetu at Kiswaga Media, lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook at Kiswaga Media. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.